Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tumerudi hewani kwa mara nyingine tena na tuko mezani leo hii na msanii wa maigizo kutokea hapa East Africa anaitwa Irene Uwoya. Ni mlimbwende kweli kweli. So msitue jirani yako sasa hivi, rafiki yako ikiwezekana, kama kwa karibu pia na shangazi, mchumba, anko, kama mchepuko pia unaona hajakaa sawa alafu hajasanuka kama Middle Simba yuko nea, mstue mwambie Middle Simba yuko hewani, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda ukizungumzia kuhusiana na Irene Uwoya. Uwoya bana amejibu maswali mengi sana ya mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Aliwaruhusu mashabiki zake wamuulize maswali na akajibu maswali karibia yote vizuri kabisa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi pengine Uwoya ana mahusiano na Diamond au aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond, amejibu. Lakini pia kuna baadhi ya watu walihitaji kujua, je, Uwoya sasa hivi yuko single au taken au yuko available kabisa au yuko available? Amejibu maswali yenu yote. Kuna baadhi ya watu walihitaji kujua maswala yake sijui ya ngozi, kwa nini ngozi yake ina melemeta na taradad, anatumia mafuta gani, amejibu pia. Lakini kuna kauli moja alishawahi kuizungumza huko nyuma kwamba amekuwa na mtindo wa kuogea maziwa sometimes, ili kuifanya ngozi yake izidi kuwa na afya na itaradad. Ukimtazama vizuri huyu mtoto kidogo, ukiangalia biografia yake kule Wikipedia, umri wake unasoma kwamba alizaliwa mwaka 1988, so ana umri wa miaka 32, lakini ukimtazama anaonekana kama mtoto mdogo kabisa mbichi mwenye umri wa miaka 15. Kama ni kabibi kako unaweza ukamsha kaende shule asubuhi, kumbe mtu kidogo amekula chumvi. Irene Uwoya tunaambiwa kwamba alizaliwa Disemba 18 mwaka 1988. Umaarufu aliupata ilikuwa ni mwaka 2007 hivi, kupitia ile movie ya Oprah ambayo aliigiza yeye pamoja na Vincent Kigosi ambaye ni Ray na marehemu Steven Charles Kanumba. Umaarufu akaupata kupitia hiyo movie ya Oprah na kuanzia hapo watu wengi sana wakamfahamu. Lakini mwaka 2008 aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi akafunga mpaka ndoa na marehemu alikuwa mchezaji anaitwa Hamad Ndikumana. Lakini mwaka 2017 mpaka mwaka 2018 akawa kwenye mahusiano ya kimapenzi na tukaambiwa kwamba amefunga ndoa na msanii mwenzake, yeye sema yuko upande wa muziki huko unamzungumzia Dogo Janja, lakini wakaachana mwaka 2018. So right now watu wanajiuliza Uwoya ana date na nani? Uwoya yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi, which is which? Naomba nikusomee hapa maswali pamoja na majibu ambayo Irene Uwoya alikuwa anawajibu mashabiki zake. Kabila lake ni lipi? Chakula chake pendwa ni kipi? Huwezi amini Uwoya chakula chake pendwa ni makande. Alafu kuna mtoto mmoja hata sio mzuri, ukimtoa ukampeleka out anaanza kukuambia sijui mimi natumia baga, sijui pizza, sijui nini, wakati mtoto mrembo kama Uwoya anatumia makande. Naomba tuanze na swali la kwanza liloulizwa. Huyu alimuuliza kwamba ulishawahi kudanganya ili upate kitu kwa wakati? Nadhani watu karibia wote tumekwisha wahi kudanganywa. Uwoya alikuja na kumjibu ya so alishawahi kudanganya. Hatujui alimdanganya nani, alimdanganya danga, alilidanganya nani, hatujui, ila yeye amedai kwamba alishawahi kudanganya ili apate kitu kwa wakati. Anaitwa Irene Uwoya. Huyu mwingine akaja kumuuliza kwamba wewe ni mjamzito kweli? Kumbe kuna taarifa kwamba Irene Uwoya ana mimba, sio? Uwoya alikuja na kukanusha kwamba hapana. So Uwoya jamani, Irene Uwoya sio mjamzito. Na mtoto mmoja tu ambaye ni Krish right now sio mjamzito, amekanusha taarifa hizo. Kuna baadhi ya watu hizo taarifa zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni kwamba Uwoya amejaa na vitu vingine kama hivyo. Inabidi ujue kwamba Uwoya bana sio mjamzito. Kuna mwingine akaja kumuuliza kwamba una mpango wa kupata mtoto mwingine, na kama huo mpango upo kwa mastaa wa Bongo ni nani? Una mpango wa kuzaa na staa gani wa Bongo? Uwoya akaja na kuweka ule wimbo wa nifundishe kunyamaza, wimbo wa dini ule, na kuandika hayo maneno hapo chini, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisijejibu nikakukosea Mungu. Huenda mpango huo anao, kwa jibu hilo ambalo ametujibu, huo mpango atakuwa nao, lakini huenda hajajua kama atazana star au huenda amezana star, hatujui. That's why anasema inabidi ajifunze kunyamaza. Mwingine akaja na kumuuliza kwamba yeye alimwambia tu kwamba mimi nakupenda tu my dear, nakupenda, nakupenda tu Irene Uwoya. Anaitwa nani huyu? Hapa majina yaonyeshi, lakini huyu alikuja na kumuuliza kwamba nakupenda sana, nakupenda sana namaanisha, ila nina request, naomba wigi moja tu lenye umelichoka. So huyu alitaka kitonga, alitaka kamseleleko fulani, na Uwoya akaja kumjibu haina shida, tajiri huyo hana shida kabisa. So wewe shabiki jiandae kufuata ile wigi kwa Irene Uwoya. Mwingine akaja na kumwambia, alimuuliza kwamba your favorite song madam, kwamba ngoma yako pendwa ni ngoma gani? Uwoya alikuja na kutujibu kwamba ngoma yake pendwa ni ngoma moja ya Kasim Ganga all the way kutoka Tanga, inaitwa Awena. Na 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 awena kuliko kaondoka ukawacha. So hiyo ndo ngoma pendwa ya Madam Irene Uwoya. Mwingine alikuja na kumuuliza kwamba ni aina gani ya chakula unapendelea kula. Uwoya huwezi amini, yeye hapendelei chipsi, yeye hapendelei baga, hapendelei pizza, anapendelea makande. Aisee, kwani mpale huyo? So Uwoya jamani anakula makande, yeye ndio chakula chake pendwa. Kama unataka kidogo akija kwako ajisikie raha, basi muwekee makande, ndio chakula chake pendwa. Kuna mwingine akaja na kumuuliza kwamba weaving uliloshonea linaitwaje? Ni zuri na umependeza sana. Uwoya akaja na kumjibu kwa kumwambia kwamba mimi nabandika waga sishonei. Hilo ndo jibu la Irene Uwoya. Sawa, sisi mambo ya mawigi hayatuhusu. Lakini kuna mwingine alikuja na kumuuliza kwamba I wish, yeye alimwambia kwamba I wish siku moja nikuone live. Walai sina swali, I love you Irene. Akaweka emoji ya makopakopa. Huyu akaja na kumuomba wigi, sio wigi kumradhi, inaitwa weaving. I don't know kama ndo wigi hilo hilo, mimi sijui hayo mambo. Kwamba naomba weaving dada Irene. Uwoya akaja na kumjibu kwamba sawa. Kuna swali hili zuri sana. Hawa ndo watu ambao tunawahitaji. Alikuja na kumuuliza kwamba je, umeolewa? Akaweka alama ya kuuliza. Uwoya akaja na kumjibu kwamba mimi ni mjane, kwamba mjane sijaolewa. Mjane tena jamani, au baada ya marehemu Dikuma na kufariki ndo amebaki mjane? We don't know. Huyu akaja na kumwambia kwamba Irene umefanana na dada yangu. Uwoya akaja na kuweka emoji ya kopa. Huyu mwingine tena akaja kumuuliza kwamba umeolewa? Uwoya akajibu mimi ni mjane. Du. So jamani, Uwoya ni mjane. Mwingine akamuuliza kwamba wewe una asili ya Kisomali. Uwoya akamwambia kwamba my mom, mama yake ni Msomali. Kumbe ndio maana mtoto unamuona mzuri mzuri, ngozi yake imetaradad, kila kitu kimekaa mahala pake, ni mzuri alafu ana hela. Wadada tafuteni hela jamani. Huyu mwingine akaja na kumwambia kwamba natamani hata siku moja nikuone, nikukumbatie hata dakika mbili tu niridhike, nakupenda sana Mama Krish. Akaja na kumwambia kwamba karibu. Anaitwa nani huyu mwingine? Akamwambia kwamba if you could only eat one meal for the rest of your life, what would it be? Kwamba kama ungetakiwa tu kula chakula kimoja maisha yako yote yaliyobakia, ni chakula gani ambacho ungekila? Uwoya alikuja na kumwambia kwamba by the way that's my life, lakini alishawahi kujibu huko nyuma kwamba yeye chakula chake pendwa ni makande, so huenda ni makande, we don't know. Mwingine akaja na kumuuliza kwamba what is your biggest fear, akaweka alama ya kuuliza. Uwoya akasema kwamba only God, so yeye anamuogopa sana Mwenyezi Mungu. Mwingine akaja na kumuuliza kwamba alimuuliza maswali matatu kwa mpigo: your role model, your best food, your mood and the best color. Uwoya akaja na kumjibu kwamba role model wake ni Beyonce, lakini pia chakula chake pendwa ni makande, best color yake ni yellow, anapenda sana rangi ya yellow. Huyu akaja na kumuuliza kwamba je, uko na relationship au mahusiano na Simba au Diamond Platnumz? Uwoya akaja na kumjibu kwamba wanatasnia. Ndio jibu lake, hakukubali wala kukataa, alisema tu wanatasnia, so huenda anamaanisha wote wako kwenye tasnia moja, wote wanafanya kazi ya sanaa. Huenda hii ni kutokana na picha ambazo Diamond aliwahi kuziposti huko nyuma. Aliposti picha moja ya Uwoya Na watu wengi kuhisi kwamba huenda wana mahusiano hayo ya kimapenzi. Huyu mwingine anasema kwamba how did you manage to lose weight, you are looking so fine now. Uwoya akamwambia kwamba niliumwa. Are you dating? Akajibu kwamba kuachwa, aliweka wimbo ule wa kuachwa. Sasa sijajua anamaanisha kitu gani, ameachwa au nini? So hayuko kwenye mahusiano ya kimapenzi au mahusiano yoyote, we don't know. Anaitwa nani huyu? Alimwambia kwamba I am Lilian, which tribe are you? Kwamba wewe ni kabila gani? Uwoya alikuja na kumjibu kwamba mimi ni Masai, sio mimi Middlesimba. Uwoya ni Masai. Hayo ndio baadhi ya maswali ambayo Uwoya aliulizwa na mashabiki zake na kuyajibu kwa ufasaha na kwa ustadi mkubwa sana. Wewe ulikuwa unatamani kusikia jibu la swali gani hasa kwenye hayo maswali ambayo wamemuuliza na akajibu? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.